Ni katika mwendelezo wa kile ambacho kinaelezwa kuhusiana na Simba kumsajili rasmi Simon Msuva ambaye alikuwa ni free agent, kwa maana hana timu yoyote ile baada ya kuvunja mkataba wake na klabu ya Wydad Casablanca, kumradhi, ambapo kesi ipo kwenye mahakama ya kimichezo CAS, lakini pia ipo kwenye meza ya FIFA ambao wao ndio walezi wa mpira wa miguu duniani kote, kwa maana timu zote lazima ziwe registered na FIFA ili kutambulika, na kwa ajili ya maslahi ya wachezaji. Imekuwa ikiona kuna migogoro inayohusu masuala ya kimikataba hususan mishahara na kadhalika, imekuwa ikitoa uhuru kwa wachezaji kupata timu ya kujishikiza ili kudumisha viwango vyao viendelee kuwa imara zaidi. Sasa kwenye hili ni kwamba Ahmed Ally ameweza kujibu hoja mbalimbali zinazoulizwa kwenye mtandao wa kijamii kuhusiana na usajili wa Simon Msuva kujiunga na klabu hiyo. Mmoja kati ya watu ambao aliuliza ni shabiki wa Simba ambaye aliweza kumuuliza Ahmed Ally, unazungumziaje kuhusiana na Simon Msuva kutua Msimbazi? Alichokisema ni kwamba Simon ni mchezaji bora zaidi, lakini pia kama haitoshi, Simon Msuva ni mmoja kati ya wachezaji wenye utashi mkubwa na hazina kwa taifa. Kwa hiyo kutumikia Simba ni furaha na fahari kwao, kwa maana ataweza kuwasaidia kwenye mashindano makubwa kama vile CAF Champions League, na ukiangalia ana uzoefu huo na klabu ambayo amekuwa akichezea ndio mabingwa wa kombe la CAF Champions League msimu huu baada ya kuifunga Al Ahly kwenye fainali ambayo ilichezwa pale pale Morocco kwa mabao 2-0. Sasa lakini pia inaelezwa kwamba mchezaji huyu ataitumikia klabu hiyo kwa misimu mitatu na mshahara mnono ambao alikuwa anaupata kule Wydad. Kwa hiyo hii imeweza kumfanya yeye aendelee kufurahia kuwepo kwenye klabu hiyo, lakini pia namna ambavyo project ya Simba ilivyo kwa misimu kadhaa iliyopita, lakini pia misimu inaendelea baada ya kukosa taji msimu huu kwenye ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara na kombe la FA, imefanya waje na project mpya itakayoweza kuwafanya wawe imara zaidi msimu ujao. Maoni yako ni yapi kwenye comment section hapo, lakini kumbushe kwamba usahau kusubscribe channel hii. Nakupenda sana na asante kwa kunisikiza pia.